Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mijadala mbalimbali ikiendelea katika vyombo vya habari, lakini katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya wazo la kuanzishwa kwa huduma mpya ya utalii katika hifadhi ya Kilimanjaro, na ni huduma ya kiberenge, matumizi ya kiberenge au maarufu duniani kama cable car. Ningependa kutumia fursa hii kuweka wazi msimamo wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA juu ya wazo hili. Kwanza niweke wazi kabisa kwamba hadi sasa tunapoongea, suala hili la matumizi ya cable car kwenye mlima Kilimanjaro bado ni wazo ambalo liko katika hatua ya awali kabisa na halijafanyiwa maamuzi yoyote hadi tunavyo siku ya leo ninapotoa ufafanuzi huu. Na kama shirika bado tunaendelea kupokea maoni mbalimbali juu ya namna gani wazo hili linaweza kutekelezwa au kuto kutekelezwa. Lakini la pili, wazo hili vile vile litahitaji kufanyiwa swala zima la upembuzi yakinifu juu ya mradi mzima, na swala hili la upembuzi yakinifu bado linaendelea na halijafikia mwisho wake hadi sasa, ili kutueleza sasa kwamba tunaweza kuendelea na mradi huu au la. Lakini vile vile upembuzi huu yakinifu utahusisha swala zima la tathmini ya athari za kimazingira ambazo zitatokana na kuanzishwa kwa mradi huu, na niseme kwamba wazo hili pamoja na tathmini hii bado iko kwenye mchakato ambao unaendelea utakaotupa majibu hapo mwisho. Lakini vile vile mchakato mzima wa zoezi hili la uanzishwaji wa cable car, wazo hili linahusisha taasisi kadhaa ikiwemo UNESCO, lakini sisi TANAPA wenyewe ambao wenye dhamana ya mlima Kilimanjaro, na UNESCO kwa maana ya kwamba wanahusika na kusimamia maeneo yote ambayo ni maeneo ya urithi wa dunia ikiwemo mlima Kilimanjaro, lakini Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC nao wanahusika kabisa katika swala zima la tathmini ya kimazingira. Na niseme na nisisitize kwamba bado swala hili ni wazo, halijafanyiwa maamuzi yoyote hadi sasa, na hivyo basi kama TANAPA vile vile bado hatujaingia mkataba na taasisi yoyote ile juu ya kuanza kutumia au kuanzisha huduma hii ya kiberenge au cable car kwa mlima Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi bado ni wazo ambalo kama nilivyosema awali linafanyiwa mchakato na wa kimaamuzi na ngazi mbalimbali, lakini keo chanya au hasi yatakayopelekea kuamua kuwa na mradi huu au la yatatolewa mara baada ya taratibu zote hizi kukamilika. Kwa hiyo nitoe hofu kwa jamii na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii nchini, ndani na hata nje ya nchi ya kuwa msisitizo.